To issue this statement in relation to the recent unfortunate occurrences where several people either died or mimicked by illicit contaminated brew as here under. One, that we are saddened with the circumstances leading to these deaths, and hereby we wish to extend our solemn condolences to bereaved families and those who are already mimicked by consumption of this illicit brew. Two, that we as an association of bar owners would like to disassociate ourselves with these criminal activities and condemn the perpetrators of this brew in the strongest term possible. Three, that as association we are ready to work closely with both county and national government to weed off all these criminals amidst ourselves. Four, that affirmed the foregoing, we request both the county and national government to consider the fact that bar owners are genuine business people with families. We are servicing loans, we are paying house rent, we are paying our barmaids, and all of them, they depend on us.
Tunataka kumwambia gavana, wakati tulipewa na koti kikao ya kukaa ya mediation, tuliongea na tukakubaliana tutalipa kodi ya ile miaka 2 ilikuwa imepita, na tukakubaliana hivyo na kodi iliokotwa. So sisi hatuna vita na county government ya Kirinyaga, na yenye tunaomba ni sisi tufunguliwe kazi kwa sababu tulicooperate na tukalipa pesa yenye alikuwa anataka.
Watoto wanategemea niwasomeshe na cramp, pesa ya cramp. Hawa saa hii wamefukuzwa. Sasa nashindwa tutaelekea wapi? Tunamuomba Anne Waiguru atufungulie kazi tuendelee ili wapate karo na nafuu ya kuwasaidia.